Tumekuwa na utaratibu wa kupitia miradi mbalimbali ya maji. Kama mnavyojua, maji ni uhai, maji ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Tulianza jana, tumepita Tanga, tumekwenda Pangani, tumekwenda Muheza na leo tuko hapa Mkinga. Niseme tu kwamba tumeridhishwa na miradi tuliyopitia katika maeneo mengine, lakini kwa hapa Mkinga hatujaridhishwa. Hatujaridhishwa kwa sababu mradi huu wenye thamani ya bilioni 35 mpaka sasa kwa pesa ambayo imelipwa bilioni 5 haiendani na thamani ya kile ambacho kimefanyika. Kwa tumemtaka mkandarasi aongeze nguvu, aongeze spidi, ili na sisi pia anapoongeza nguvu tutamsaidia kuzungumza na wenzetu wa wizara ili waendelee kufanya malipo zaidi. Lakini sasa ni ngumu kwenda wizarani na kuomba malipo ikiwa kilicholipwa tu hiyo bilioni 5 hakiendani na ambacho kimefanyika kwenye uhalisia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kama serikali ya mkoa kumsaidia kufuatilia malipo yake, lakini na wakati huo pia ni lazima naye kile alicholipwa kionekane kweli kwenye ground kinaendana. Bilioni 5 ndugu zangu ni pesa nyingi sana. Kwa tulitarajia hapa huu mradi kwa mfano kama ni hili tenki hapa limeshakwenda mbali sana, tungekuta kwamba angalau kipo kijiji kimoja kati ya vijiji 37 angalau kinaanza kuwa na mwelekeo wa kupata maji. Kwa tumempa mwekezaji huyu deadline ya mwishoni mwa Disemba, kile kijiji cha kwanza, kijiji cha Mtimbwani, maji yawe yanatoka. Kwa hiyo ndugu yangu mhandisi ambaye unasimamia hapa, nitataka regular updates kila baada ya wiki mbili. Mheshimiwa DC, nataka nipate ripoti ya huu mradi unaendeleaje, ili itakapofika mwishoni mwa Disemba kweli mimi mwenyewe nitakuja kufungua koki ya Mtimbwani. Yasipotoka maji hayo tusije tukalaumiana, kwa sababu nitachukua hatua ngumu mimi mwenyewe. Mimi wasisubiri nije nielekezwe. Nimepewa vyombo vyote, nimepewa mamlaka yote kama mkuu wa mkoa. Mradi huu kama alikuwa anafanya kazi masaa 12, uanze kufanya kazi masaa 24. Kama ulikuwa unasimama wakati wa mvua, kazi ziendelee. Mimi nimeacha huko ofisi yangu, nimekuja hapa na mvua kuungana na wenzangu hawa ili kuonesha kwamba mradi huu ni muhimu. Kwa tukutake mkandarasi, mradi huu wenye thamani ya bilioni 35, vijiji 37, wanufaika zaidi ya 40,000, mradi huu ukamilike.
Akizungumzia utekelezaji wa mradi huo, meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga Upendo Rugongo amesema watahakikisha wanaongeza ufuatiliaji wa karibu kwa mkandarasi.
Sisi tutaendelea kumsimamia mkandarasi na mradi huu utoe maji. Lakini kikubwa zaidi, wananchi wa Mkinga wanao huduma ya maji, lakini huduma ya maji ambayo haitoshelezi. Hivyo mradi huu unaenda kutatua changamoto kwa asilimia kubwa, na ifikapo 2025 Mkinga kutakuwa na asilimia ya upatikanaji wa maji 85 na zaidi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Lakini mkoa wa Tanga, yale malengo ambayo tumewekewa, ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema tufike asilimia 85, na tutahakikisha kila wilaya upatikanaji wa maji ya huduma ya maji vijijini nafikia asilimia 85. Kikubwa zaidi ni kuendelea kushirikiana na wananchi kutunza vyanzo vya maji, kuendelea kushirikiana na wananchi kati ya chama, serikali na watendaji kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji inayojengwa basi inalindwa na inakuwa sehemu ya maisha yetu. Kikubwa kabisa na cha mwisho, tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kuchangia huduma ya maji na ili huduma ya maji iwe endelevu. Na niseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawashukuru viongozi wetu, waziri wetu wa maji Jumaa Hamidu Aweso kwa kutuendelea kutuongoza na kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga.
Na tunaahidi tutajitahidi kufanya kazi kama vile alivyotuelekeza zaidi ya masaa 12 ili kuweza kutimiza ahadi ya mandoto ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tutajitahidi kulingana kushirikiana na wenzetu hawa ili kuweza kutatua zile changamoto ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikitukabili katika mradi ambazo sitaweza kuzielezea zote hapa, lakini tuna imani kwamba tutapata ufanisi na pia tutaweza kupata mafanikio hayo ya kupata maji mwisho wa mwezi 12 ambao mkuu ameelekeza.